Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro MSJ wanakutangazia nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo:
Kidawa, Kidawa, subiri, subiri, subiri. Niambie shoga.
Kuna nini?
Eti shoga yangu baada ya dada yako. Una habari?
Habari gani? Eh? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Ngoja, mbona mchecheto?
utangazaji wa TV na radio, uandishi na uandaaji wa habari za magazeti TV na radio.
Chuo cha uandishi wa habari.
Sifa za kujiunga ni D zako 4 tu.
Mama alikuwa anakitafuta. Hebu subiri kamwambie mama. Subiri.
Wa Kidawa! Wa Kidawa! Nisubiri basi. We mama Asumani.
Kama kawaida yako.
Ngoja nikupe leo trend mjini unajua?
Yatoe wapi ndugu yangu?
Ngoja nikupe mchuzi. Umbea mchuzi.
Kama kawaida yako.
Leo unanipa ndizi unipi?
Nitakupa tena niambie.
Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro MSJ wanakutangazia nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo: utangazaji wa TV na radio, uandishi na uandaaji wa habari za magazeti TV na radio.
Tena na wewe. Hiki si chuo cha uandishi wa habari. Yaani unajua Asmani alipokuwa analalamikia, oh, nataka sijui chuo sijui kupiga picha, si masuala kupiga picha.
Sifa za kujiunga ni D zako 4 tu.
Asumani umetaradadi.
Jamani, yani alikuwa ananisumbua si masuala kupiga picha na matutu mengine hata siyajui, hata sijawahi kuyasikia.
Kazi kwako mama. Sasa mama, kazi kwako. Mama.
Na hiyo ndio moja uwe. Haya. Yaani, huyu mwanangu Kidawa. Nataka tu nimpeleke kwa mjomba wake, maana yani naona amepata tu dini kwa mjomba wake.
Kwani Kidawa mwenyewe yuko wapi?
Nenda huko kuchota maji.
Tangu saa hizo.
Mama. Nini? Mama, nimesikia tangazo mama, huko kisimani kwenye redio ya Franco mama.
Tangazo gani?
Chuo cha uandishi wa habari Morogoro mjini mama. Tena kwa di zangu zile nne.
We di nne ulisikia wapi mtu akienda chuo?
Kweli, kweli unasoma kuanzia certificate mpaka degree. Tena mama wanafundisha utangazaji wa redio na TV, kutengeneza magazeti pamoja na kupiga picha. Na ada zao ni bei sawa na bure. Wapi? Mama kweli Morogoro mjini kipo chuo cha uandishi wa habari.
Naomba kachukua simu tumpigie mjomba wako Shekonga sasa hivi.
Wapi mama? Ipo pale chini ya mto. Chini ya mto.
Ngoja acha na mimi nimwambie dadangu, maana mwanae pia anatafuta chuo.
Huyu mtoto alikuwa ananiambia kila siku uandishi wa habari, uandishi wa habari. Na iko chuo hicho sikia na ameniambia bei nafuu.